Na ni afueni kwa zaidi ya maafisa 100,000 wa usalama baada ya Tume ya Kitaifa ya Huduma ya Polisi kutangaza nyongeza ya mishahara. Akitangaza nyongeza hiyo ya kati ya shilingi 1,200 na shilingi 11,000, mwenyekiti wa tume hiyo Eliud Kinuthia amesema tangu mwaka wa 2020 maafisa wa usalama hawajapokea nyongeza ya mishahara na kuwa nyongeza hii inafuatia majadiliano na tume ya kushughulikia mishahara na marupurupu nchini. Gatete Njoroge na mengi zaidi.
That's the first business.
Katika kikao kilichohudhuriwa na Inspekta Jenerali Japheth Koome, Naibu Inspekta Jenerali Douglas Kanja, Mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin na makamishna wa Tume ya Kitaifa ya Huduma ya Polisi, mwenyekiti wa tume hiyo Eliud Kinuthia alitangaza nyongeza ya mishahara kwa maafisa wa usalama na wafanyikazi walioajiriwa katika idara za usalama.
This is the best that we got to be implemented in two phases. Phase one for the financial year 2023-2024, and this we were able to afford 2.284 a billion.
Kulingana na orodha ya namna mishahara hiyo ilivyoongezwa, afisa wa cheo cha chini ataongezwa zaidi ya shilingi 1,000 huku afisa wa ngazi ya juu akipokea zaidi ya shilingi 11,000. Afisa wa polisi wa cheo cha constable anayepokea mshahara wa shilingi 20,390 atapokea mshahara wa 21,645. Afisa wa cheo cha constable anayepokea mshahara wa shilingi 34,000 na shilingi 10 sasa atapokea mshahara wa shilingi 35,389. Afisa wa cheo cha sajenti anayepokea mshahara wa shilingi 45,800 ataongezwa shilingi 1,479. Afisa wa cheo cha inspekta na inspekta mkuu wanaolipwa kati ya shilingi 60,000 hadi shilingi 70,000 watapokea nyongeza ya kati ya shilingi 1,679 na shilingi 3,069. Mishahara hiyo mipya itatekelezwa kutoka tarehe mosi mwezi Julai.
Ya muhimu sana kwa maofisa wetu ni kuhakikisha hii nchi iko na usalama. Kwa kila police officer, hizo ndilo jambo muhimu sana, kuhakikisha kuna utulivu, wananchi wanaweza tembea bila kusumbuliwa, kufanya biashara.
Licha ya kuonekana kutofautiana kuhusu kupandishwa kwa vyeo kwa baadhi ya maafisa wa usalama, miezi miwili iliyopita, Koome na Kinuthia leo waliweka kando tofauti hizo na kuahidi kushirikiana kazini.
Na hatupigani. His mandate is very clear. Have you ever seen me in uniform? Mine is very clear. I'm a man of the suit. Policy, I'm a HR. And the issue of raise of a promotion, it is no longer there. We address it like lightning.
Don't imagine there will never be differences. We work very well. I have a lot of respect for my chairman. We have nothing to quarrel about.
Maafisa wa usalama pia wakitarajiwa kupokea nyongeza nyingine ya mishahara mwakani.
Asanteni sana.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.